Leo ni siku nzuri kuzika chochote kibaya ili kutoa fursa ya kuzaliwa kitu kipya kizuri. Kesho inaweza isifike. Amua sasa kuwa na mtazamo chanya.
Mkoi TV.
Jina langu Ernest Elias Bukombe. Nimezaliwa kijiji cha Mkabuye, kata ya Itaba, tarafa ya Mabamba, mkoa wa Kigoma. Ndugu mheshimiwa mwandishi, pale nilipozaliwa pale Kigoma, kwanza nikirudi huko nyuma, baba yangu na mama yangu ni watu wawili walioweza kukutania pale Kigoma baada ya kuwa wametoka nchi jirani na nchi jirani ya Burundi na Rwanda. Kulikuwa na mchafuko, kulikuwa na ugomvi kaza wa kaza wa kikabila. Lakini baada ya kukimbilia Tanzania waliweza kuonana, basi wakapendana, na mtu akipenda ni kipofu, basi wakaweza kuoana. Kwa
Na walikimbia wakiwa watu wazima au walikuja wakiwa wadogo?
walikuwa wakiwa wadogo, walikuwa sio watu wazima.
Okay.
Baba alikimbia na dada yake
Niambie shangazi yako.
ambaye ni shangazi yangu mimi, na mama alikimbia na bibi yangu kaa Tanzania kabla vijiji havijaanza.
Ukiendelea.
Basi baba baadaye, baada ya kuendelea kukua na kutoka kusoma, wakapendana na mama, akaona na mama wakati vijiji vishagawanyishwa pale Kibondo pale, ndio wakaja kujua kwamba wote kumbe si kabila moja, ni kabila tofauti. Kwa sababu kuna visasi endelevu ambavyo vilipandikizwa, basi kawa ni vita katika ndoa yao. Lakini baba akawa ni mvumilivu na kuendelea kuvumilia kwenye ndoa ile, kwa sababu alikuwa ameshika dini vizuri, ijapo alikuwa akiabudu miungu, kwa sababu dini ilikuwa ni ya mapokeo tu, na dini pale ilipokuwa inaanzishwa ilianzishwa kama dini ya msaada, si kwamba ilikuwa ni dini ya kumjua Mungu kiundani zaidi, kwa sababu alikuwa akienda kuabudu miungu, walikuwa wakitambikia kama kawaida, ila kanisa tulikuwa tukienda. Ni kweli kabisa ndugu mheshimiwa mwandishi, baba alikuwa ni mvumilivu kiasi cha kutosha, ijapo mama alikuwa ni mkorofi, na ni wazi kwamba inajulikana Wahutu ni wakorofi. Kwa yule mama alikuwa anaweza nafikia hatua anampiga baba makofi, wakati mwingine anatufukuza nyumbani, hatuwezi hata kupa chakula. Baadaye upendo kirudi ndio anatuita tupa chakula. Kwa hiyo baba alikuwa na roho ya kipekee, alikuwa ni mvumilivu sana na alimvumilia vya kutosha kiasi kwamba vijana wale hatuwezi kuvumilia. Baada ya hapo tulihamia Kasulu. Baada ya kuwa baba yangu amechoma majani nyumbani, basi miti iliungua ya serikali ya kijiji. Ilipoungua basi kabidi sisi tutokee Kasulu. Tutoke Kasulu familia nzima.
Familia nzima. Mkiwa wangapi hapo?
Hapo tulikuwa mimi na kaka yangu na dada zangu wawili. Tulivyohamia Kasulu tukakaa Kasulu. Babangu alikuwa amebaki kule Kibondo na yeye akaja. Maisha yakaendelea. Lakini baadaye mama aliugua. Lakini mama wakati anaugua aliweza kuniambia kwamba mimi nitakufa, kwa sababu ile miungu ambayo tulikuwa tunaitambikia sisi hatuitambikii tena. Kwa hiyo imekasirika. Kwa hiyo aliniambia maneno akiwa na baba yangu. Kaniambia na ugonjwa utakayeniua nitakufa nivimba mwili mzima.
Hata?
Atakufa vimba mwili mzima.
Okay, atavimba mwili mzima.
Mwili mzima. Na sitaugua muda mrefu. Na baadaye alishikwa akaanza kuugua. Alipoanza kuugua basi akafariki. Akasema lakini kabla hajafariki akasema lakini na huyu baba yenu atakufa. Na atanifuata sio muda mrefu. Kama ingewezekana hela angeokoka tu. Alimsihi wakati huyo mama yule akiwa hai akiwa anaumwa. Yule mama nilimuuguza nilikuwa nakaa Kasulu mjini. Baadaye akawa amefariki. Baada ya kuwa amefariki tulikaa na baba ili aweze aache mapokeo ya dini ili aweze kumfuata Yesu. Akakataa. Akasema mimi siwezi kuhama dini kwa sababu nikifa nitakuwa na tangatanga. Kwa sababu ndio misingi walioijenga kwamba mtu anapohama dini wakati akifa na tangatanga. Kwa akaenda kukaa kwenye dini yake. Baadaye akaanza kuvimba miguu, baadaye naye akaweza kufariki kuaga dunia. Kwa hiyo babangu alikufa kwa saa hiyo na mamangu alikufa kwa saa hiyo.
Sawa. Na wakati wanafariki unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi? Na mlikuwa tayari wangapi watoto? Familia
Watoto walikuwa wameshatuzaa wote 11 na walikuwa wameshafariki watatu, lakini tumebakia 8. Na mimi nilikuwa ni mkubwa tu sasa.
Nilikuwa na utambuzi na nilikuwa na uelewa na kila kitu nilikuwa nakijua. Nakumbuka wakati huo nilikuwa kama na miaka kama 28 hivi. Kwa hiyo nilikuwa mkubwa. Na kwa nimejihusisha na mambo ya mahusiano. Kwa mama amefariki na mtoto wangu wa kwanza yupo. Baadaye mimi niliugua. Chanzo kuugua ilikuwa ni tatizo la kishirikina. Yaani tulikuwa na mashamba pale Kagera Nkanda yalikuwa na vurugu kati ya sisi na wenyeji wa Kagera Nkanda. Kwa na kama 200 hivi, heka nyingi sana. Zile heka nilizipambania zikaweza kurudi kwenye mikono yetu. Basi wale wazee walikasirika wakasema tutakumaliza si muda mrefu. Wale wazee wakafanya kila mbinu. Waniambia sokoni kabisa, wakaniambia wewe tutakuua muda sio mrefu. Nikamwambia mtu aweza kuniua. Lakini mimi tu nilikuwa sina vitu vyote vya kujilinda wala nini. Kwa sababu hata imani nilikuwa sijaishika vizuri.
Yaani ujasiri tu.
Yaani sijaokoka vizuri. Kwa sababu mapokeo tuliyojengwa ilikuwa ni mapokeo sio mazuri sana ya kumjua Yesu kikweli kweli kiundani vya kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kujiamini kama ubishi tu. Na kweli nilivyoenda shamba, nisikia kichomi kinanipiga kuanzia kwenye mguu hadi kwenye kichwa, nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nirudishwa nyumbani kwenye baskeli. Ukaa nyumbani nikapewa panado nikapona. Mguu kaanza kuvimba kidogo kidogo. Mguu ambao ni wa kushoto. Kuvimba kidogo kidogo, baadaye mguu kafikia mahali kaanza kupanua kanda mbili. Hawezi kuingia kwenye kanda mbili. Ikafikia hatua siwezi kutembea.
Kwa umevimba.
Ukawa umevimba umejaa. Nikaenda hospitali moja. Yuko Kasulu. Wakanilaza pale kama wiki moja hivi. Wakatoa ushauri tu kwamba huu mguu tunaona tukukate kwa sababu mguu umeoza. Nikasema sawa. Wakanielekeza Nyamasovu, hospitali ambayo iko mpakani na Burundi na Tanzania, Manyovu. Ilikuwa inatakiwa 200,000 na wakati huo fedha nilikuwa sina. Na nimetembea kwa waganga, fedha zimeisha. Basi nikamwambia fedha sina. Sasa basi tutakata mguu hapa hapa. Nikamwambia sawa. Basi tafuta mtu anaweza kuweka sahihi ili tuweze kukata mguu, kwa sababu hatuwezi kukata mguu bila sahihi. Ndio taratibu ya kisheria. Basi baba yangu niliweza kumtaarifu. Baba yangu akakataa. Akasema siko tayari mguu ukatwe. Bora kama nikufa ufe, kwa sababu ukatwa mguu utaishi maisha gani? Basi baba akakataa. Wakati huo naumwa, baba yangu alikuwa yuko hai, alikuwa hajafariki. Alikuwa amefariki ilikuwa ni mama yangu. Ila baba yangu alikuwa na miaka mingi sana, alikuwa ni mzee. Alikuwa na miaka kama 68. Kwa hiyo ndio baba akasimama akasema mguu usikatwe. Baada ya kusema mguu usikatwe, nikarudishwa nyumbani moja kwa moja. Rudishwa nyumbani, dawa zikaendelea za kienyeji. Kunitibia, dada zangu kaanza kuhangaika kunitibia dawa za kienyeji. Basi katikati ya kunitibia dawa za kienyeji wanaenda kwa waganga nini, mimi niko pale nyumbani. Wanaletea dawa nikaenda kutumia. Ikatokea tu shetani akajiinua kwa dada yangu. Mume akanyonga mtoto wakati wa jioni. Hapo nyonga mtoto, basi mtendaji akaja kuniuliza jioni. Akaniambia bana, kuna mtoto alitoka hapa jioni. Vipi, uliweza kumuona? Akasema ndio nilimuona, nilikuwa naye hapa jioni. Lakini haya mambo yote nahisi kwamba shemeji ndio anajua alipo. Lakini nahisi kama kamuua. Akasema kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kwa sababu alipotoka jioni pale alikuja na shemeji yangu. Akaniambia nitafanyaga kitu kibaya nyie. Kwa sababu dada yako haiwezekana ukuguze ashindwe kulipa matumizi ya nyumbani na kuweza kusaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo na maana mji wote nimeachiwa mimi, kisa wewe unaumwa na wewe ni mtu wa kwenda kufa. Basi na mimi nitafanya kitu kibaya. Kwa kaidi kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo nikamsihi mtendaji ili aweze kufuatilia swala lile. Na kweli asubuhi aliweza kumkamata na akaweza kuwapeleka kwenye tukio ambapo amenyoga mtoto wa kiume.
Maana
Mwanae kabisa. Baada ya kukamatwa yule shemeji yangu akapelekwa polisi, baadaye akapelekwa mahakamani. Mimi nilikuwa naumwa. Baada ya hapo ikafikia hatua nikaanza kuzimia. Nilipozimia ndipo ndugu zangu walipochukua hatua. Kwanza kwa sababu walinichoka kwa kuugua muda mrefu. Wakakata tamaa. Na ile mipango ya kuniua ilikuwa inaingiliana na ndugu. Kwa hiyo ndugu tulikofishana. Wakawa wanipendi kabisa. Kwa wakaona huyu mtu kwa kuwa amezimia usiku huu saa 1 hii, aheri tuchimbe kaburi tumzike.
Basi wakakubaliana.
Kwa hiyo wakati umezimia wao walijua umeshakufa.
Walijua nilishakufa, wakafanya maandalizi usiku ule ili asubuhi waamke waende kwa shughuli zao, nisipotezee muda. Ikatokea neema ya pasta mmoja hivi akaja pale, kwa sababu kile chumba nilikuwa nalala mtu alikuwa hawezi kuingia. Ni kweli wale watu, ndugu mwandishi, walitaka kunifukia usiku na walikuwa wameshaweka vikao, wameshakubaliana, na sio taratibu mtu kumuzika usiku au kumhifadhi wakati wa usiku, na ilikuwa ni kusudi lao kwamba asubuhi wafanye shughuli zao,
Yaani biashara ya kuzika ifanyike usiku ule.
biashara yote ifanyike usiku ule ule, ili asubuhi waamke na mambo yao, kwa sababu ni mtu ambaye ameugua muda mrefu kwanza.
Sawa. Na hapo hapo kati ya ndugu zako labda kuna mmoja alikuwa mtumishi, sababu imezoeleka kwamba mtu wote anapohifadhiwa lazima kuwe na mtumishi kwa ajili ya kumwombea.
Hapana, pakuwepo na mtumishi mle. Wale watu wakati ule wa night, ndugu mheshimiwa mwandishi, hawakutaka kukaa na vikao na watu au kuita wachungaji au kuita watu jamii ili wahusike. Wao walitaka wanifukie kama vile mzoga tu, si kama mwanadamu. Kwa hiyo ndio lengo lao kubwa. Kwa alivyotokea pastor ndiye akaweza kuzuia. Akasema hapana, huyu hawezi kuzikwa usiku, inabidi azikwe mchana. Lakini ndugu akakomaa, akasema inabidi ahifadhiwe usiku. Akasema hapana, hawezi kuzifadhiwa. Kwa hiyo ikawa msukosuko pale, wanabishana, ikawa mvutano mkubwa. Ule mvutano kaendelea kwa muda kama masaa mawili hivi. Ule pasta kaingia ndani, kwa sababu mguu ulikuwa unatoa madonda na unatoa harufu kali. Kwa hiyo nilikuwa natoa harufu kali ambayo mtu kwamba hawezi kusogea karibu, kwa sababu mguu wote ulioza. Na nilikuwa siwezi kuvaa suruali, nilikuwa navaa kitenge. Mguu ndio huu hapa ulinipelekea mimi kuugua, lakini huwezi kujua kwa sasa hivi kwa sababu nilipata neema ya kuweza kupona. Lakini imenibidi historia yangu nimtafute mwandishi ili niweze kuzungumza, ili hii habari iweze kuwafikia watu wengine. Lakini haijaishia hapo nilipotaka kufukiwa usiku na nilipotaka kuzikwa usiku.
Okay, rudi pale sasa tena kwa mchungaji.
Basi baada nikirudi pale kwa pastor pale, ndugu mwandishi, ni sahihi kabisa. Yule pastor, mvutano baada ya kunaendelea, pastor aliweza kuingia ndani. Akasema ngoja niingie ndani kwanza. Alivyoingia ndani, kwa sababu ile mguu wangu ulikuwa unatoa harufu, na mguu wangu kama unavyoona ulikuwa umeoza. Yule pastor alifika pale ndani pale akanishikia kwenye moyo. Akasikia moyo unadunda taratibu, alivyoshika kwenye kifua. Akasema huyu mtu bado yuko hai. Kuanzia saa 1 hivi nilipoteza ufahamu hadi saa 6 usiku. Watu wakiwa wamejaa nje. Basi alivyokaa mle pastor kwa muda kama lisali moja hivi, niliweza kutazama, nikaanza kuangalia angalia nje. Ndio angalia angalia ndani, nikaona niko ndani ya nyumba. Pastor akaniuliza, akanisalimia, habari yako? Nikamwambia nzuri. Akasema umeona nini? Nikamwambia hapana, sijaona kitu. Ijapo niona vitu kadhaa kadhaa, sikutaka kusema kwa wakati ule kwa sababu muda ulikuwa hujafika.
Sawa, uliona nini hapa sasa msikilizaji na penyewe pengine ana hamu ya kutaka kujua kile ulichoona, ule ufunuo ulioona kwenye.
Baada ya kuwa pale nimesimia pale hatua ya kwanza, niliona watu wawili wamesimama wamevaa nguo nyeupe. Wakawa wananiita na mimi nakataa kuitika. Kwa hiyo tukaona mashindano ya wale watu wawili kuniita na mimi nakataa. Lakini ilifikia hatua wakanishinda nguvu. Wakanichukua. Nikaondoka nao. Nilifika kwenye mto, nikakuta wameweka kuna mti umelazwa juu ya mto. Akaanza kupita wa kwanza, akapita wa pili. Mimi nikamwambia siwezi kupita hapo. Wakaniambia utaweza kupita hapo. Wewe njoo twende. Nikamwambia hapana. Mti mwembamba kiasi mno hicho, naweza kupita juu. Wakaning'ang'ania wakaniambia utapita. Wewe lazima upite. Basi tukapita nao, mmoja akanishika mkono.
Wakanipiga pale kwenye kile kidaraja ambayo ilikuwa ni mti daraja lenyewe. Kitendo hiki kilichotokea pale sikutaka kumwambia pastor kwa wakati ule. Na nilikuwa sijisikii vizuri kumwambia kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa sijamuuliza Mungu kiundani zaidi kwamba kilimwambia pastor. Ila safari iliendelea. Na wale walikuwa wamevaa nguo nyeupe wawili. Tuliendelea kuvuka kwenye mto. Tukawa tuko juu ya mti. Na tulipovuka tulikutana na mlima mmoja mkubwa. Nikafika nikakuta mama mmoja amekaa, ana watoto. Ana shida sana. Yule mtoto, yule mama nilimhurumia sana. Nikataka kwenda kumuuliza shida gani ambayo imemkalisha hapa kwenye nyumba mbovu kama hivi. Hawa watu walikuwa na nguo za mng'ao ambayo sijawahi kuona kwanza. Alafu walikuwa na nguvu nyingi ambazo ukibishana wao wanalichukua. Ambapo mimi ninapobisha wanalichukua kwa nguvu. Kwa nipeleka kwa nguvu. Kwa nilipokutana na huyu mama nikakaa hapa nimsikize yule mama story yake, walinichukua akaniambia wewe sio hapo. Na yule mama akasema wewe sio mtu hapa, wewe ondoka. Na wale watu sijawahi kubadia kuwaona kwenye ulimwengu huu au kwenye dunia hii. Kwa tulifika njia panda. Tulifika njia panda, wakaniambia unaenda pale. Wale watu wakapotea, nikabaki mimi peke yangu. Wakatokea madada wawili wakanizubaisha pale. Wakaniambia unaenda pale lakini hutofika. Nikamwambia hapana, nitaondoka na nitachukua hata pikipiki. Nitakodi hata gari. Wakaniambia hapana, huwezi kufika. Nikamwambia kwa nini mnanizuia? Shida ni nini hasa? Wakaniambia sisi tunaomba hela ya kula. Nikachukua 10,000 nikawapa. Nikamwambia mimi naenda kula. Wakaniambia hapana, hairudi kutoka.
Kwenye maono hiyo yote.
Hiyo tuko maono vyote hivyo. Na wakati huo wote nimezimia, sijui kinachoendelea huko nyuma. Basi wale madada nikawaweza kuwapa shilingi 10,000. Wakaniambia hebu angalia nyuma ulikotoka. Nilikuwa nimekaangalia nilikotoka nikaona ni mbali. Lakini yale maisha niliyapenda sana ya kule. Wakaniambia pita hapa. Lakini kule hutoenda, hutofika. Ile njia ilikuwa na miba, ina miba kweli. Njia ilikuwa sio nzuri sana. Wakaniambia unaenda pale. Ile njia nikaanza kuipita. Lakini nishaonyeshwa na kwenda. Nikarudi kwenye ufahamu wa kawaida. Ndio nikamwona yule pastor akiwa amesimama.
Sawa, mazungumzo yenu yaliendeleaje pale sasa?
Yule pastor akaniuliza, baada ya kuona nachezesha macho na muangalia.
Tena
Mdomo wangu kama unavyojua mtu akizimia mdomo unaanza kukauka mate kwanza. Ni ashiria kwamba mtu anafariki. Mdomo wangu ulikuwa ni mkavu. Niliomba maji anipe kidogo ili mdomo uweze kuloa kidogo. Kanipa maji kidogo. Yule pastor akaenda kuniuliza swali la msingi kwamba uliona nini? Nikamwambia hapana, sijaona kitu. Sikutaka kumueleza yule pastor kwa muda ule. Lakini wale watu walipanga mbinu hiyo au walitaka kunifukia usiku ule hawakufurahishwa na kitendo kile. Oh, wakati nimeamka hakuweza kufurahisha kitendo kile tena.
wale ndugu
Wale ndugu kwa walitawanyika wakaenda nyumbani kwao. Kwa wale watu walichukia sana baada ya mimi kurudi kwenye uhai wangu. Kwa sababu kwanza kulikuwa na visasi ambavyo ni endelevu. Na wale watu walitamani mimi nife, nitoe kwenye dunia hii. Lakini baada ya kuondoka kwa masikitiko makubwa wale watu, mimi nikarudi kuwa hai, na pastor baadaye akakaa na mimi, akaanza kunishauri vitu vingi. Namna msamaha. Alivyonishauri namna kusamehe. Pastor nikamsikiza sana. Na wale watu wakasema sasa tutakuona kama utaishi. Walikuja kama kesho kuniambia, mmoja wao kaniambia lazima utakufa. Sisi hatukupa kitu chochote kile, tukuone wewe kama utaishi kwenye dunia hii. Basi wale ndugu zangu wale wote wakajitenga mbali na mimi kabisa. Kwa majirani wakawa wananiletea chakula. Majirani nao wakawa wanapigwa na ume zao, kwani mnampelekea chakula? Kwani huyo hawana yenu? Kwa majirani kafika hatua hawezi kuniletea chakula na mimi tena. Kwa nguo kama niliuza zote, nikaugua chawa, nikawa na mazingira magumu. Makanisa kule baba alikuwa anaabudu kale kanisa Roma Katoliki, waliweza kunisaidia nguo za kuvaa baadhi. Wakawa nani. Ikatokea mtoto kutoka Kasulu akaja, ambaye mtoto ambaye nilikuwa simfahamu. Alivyokuja akaulizia sana. Akasema nimeona kwenye maono kuna mtu anaumwa mguu kwa muda mrefu sana. Sijui anakaa wapi, ila nyumba nimeonyeshwa.
Akaulizia kwanza Kagera, akafika hadi kijiji cha Mvinza. Alipofika pale wakamwelekeza. Walipomwelekeza akafika nyumbani. Wakamwambia nyumba ni hiyo, lakini sasa huyu mtu mwenyewe hawezi kufungua mlango. Hebu sukuma mlango hapo au pige hodi kwa nguvu, anaweza kuitikia. Kwa sababu anaweza kusema lakini hawezi kuinuka. Basi yule mtoto akapiga hodi, kisha akasukuma mlango, nikamwambia karibu, akaingia ndani. Nilivyoangalia mkononi haraka haraka alikuwa na agano jipya. Akanisalimia. Baada ya kunisalimia akaniambia, bwana, nimeona kwenye maono kuna mtu anaumwa, nili nije kumfanyia maombi. Huyu mtoto nikamuuliza umetoka wapi? Kaambia nimetoka Kasulu. Kaambia mbona mdogo sana? Wewe umejuaje huku? Alikuwa anakaribia kama miaka 15 hivi. Na kuna umbali mkubwa sana kutoka Kasulu kwenda Kagera Ng'anda. Kwa kazi wa Kasulu na Kagera Ng'anda unajua umbali wake ulivyo mkubwa. Lakini mtoto alichukua basikeli akaja hadi pale nyumbani kwa kuulizia, kama nilivyosema hapo awali nyuma. Yule mtoto akaniambia bwana, nimekuja kuombea. Nikamwambia okay. Akasema nataka nikufanyie maombi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikamwambia lakini wewe umewezaje kufika hapa na ukiwa ni mdogo? Akasema mimi Mungu alisema na mimi, akanionyesha kuna mtu anaumwa. Kwa hiyo nimeanza kuulizia toka Kagera hadi kufika hapa kijiji cha Mvinza. Kwa hiyo kuna lazima nije kwa sababu nilishushia toka jana, nyumbani sijaaga. Kwa hiyo inabidi kufanyia maombi ili niweze kurudi. Nikamwambia sawa.
Na ilikuwa saa ngapi hapo?
Ilikuwa kama minamo ya saa 8 hivi mchana. Nilitoka alfajiri saa 12 kwa umbali huo ulivyo mkubwa hadi kufika saa 8.
Ndo anafika nyumbani.
Ndio anafika nyumbani. Yule mtoto aliweza kuniombea. Akaniambia kama kuna vitu humu ndani vitupe vyote. Leta nivichome. Nikampa vitu vyote akavichoma. Ambazo zilikuwa ni dawa ziko mle ndani, ambazo nalitoa na baba yangu na ndugu zangu.
Ni dawa za nini za
Dawa za kienyeji za kujikinga ili nisiweze kufa, ambazo zilikuwa zinanifanyia kazi na tena na dada yangu ambayo dada alikuwa ananipenda sana. Si dawa akazichoma yule mtoto. Akaniachia agano jipya ambayo ni Biblia ndogo ambayo ina mkusanyiko wa vitabu na agano la kale. Akaniambia anza kusoma Biblia hii, Mungu atakuponya. Lakini akanisihi kitu kimoja, akaniambia bana, kuomba uwe na msamaha wa kutosha. Kwa sababu nimesikia umesema kwamba si ukipona unaweza kuwamaliza wote. Umetangaza mabaya sana.
Na hiyo kauli unakumbuka ulizungumza kwamba au ilikuwa kwenye nafsi?
Hiyo kauli nilizungumza, nilimwambia hata mtendaji wa kata. Nikamwambia mimi najua watu waliofanya hivi. Kwa muda wote naweza kufanya na mimi kitu kibaya. Nimwambia ni mtendaji wa kata. Sasa mtoto baada ya kuwa amerudi akaniambia, akasema na ulishatangaza mabaya wewe kufanya jambo baya. Sikusufanya jambo lolote baya. Yule mtoto nakumbuka ni alianza kunifungulia maandiko ya msamaha. Nikayasoma. Yule mtoto akasema mimi naondoka na hivi vitu vyote nimeshavichoma. Vitu atakaye kuja mbele mtegemee Yesu. Yeye ndio mpambanaji mkuu. Ila nakusihi uwe na msamaha utosha. Ukiwa na msamaha utapona. Na mimi nimeona ukitembea vizuri na ukipona na kiwa mtu wa viwango. Nikamwambia sana shukuru. Yule mtoto akaenda mchana ule ule, hakutaka hata kukaa pale. Nikamwambia kaa, akasema hapana, mimi sila naondoka. Yule mtoto akarudi nyumbani. Ilifika jioni familia walirudi. Yaani babangu alikuwa shamba na dadangu alikuwa shamba. Walirudi nyumbani. Waliporudi nyumbani wakaniuliza, hii vitu viacha hapa mbona tuvioni? Nikaanza kuwapa historia iliyopita nyuma. Niliwapa historia iliyopita nyuma, akasema upuzi huu kabisa. Unajua kama kitu kama hiki. Wakanitoa mle ndani wakanihamisha kwenye nyumba ya majani. Hatuwezi kukaa na mtu kama wa namna hiyo ndani. Ile nyumba ya majani ilikuwa mvua ikinyesha inavuja kweli. Yaani mtu akipita nje ananiona. Mvua ikipiga inaingia ndani. Kwa nikahamishiwa pale.
Na sababu kubwa
Kwa sababu ya hasira nimetupa dawa ambazo zilikuwa zikitumika. Ndio hasira iliyoingilia pale. Wale watu walinichukia sana. Baada ya kuwa zile dawa ambazo nilikuwa nazitegemea kwamba mimi ndio ngao yangu, baada ya kuzichoma moto ile dogo. Kwa walikasirika mno sana. Na waliziamini kwamba hizi zitaweza kunisaidia kwenye maisha yangu.
Na walitumia nguvu nyingi kufanya vibarua, kuuza vitu. Lakini dogo aliniachia kitu cha thamani, kwa sababu ule mzigo nilikuwa nikitumia mzigo wa madawa ya kienyeji, wakinogesha kwenye makaburi, kuogesha njia panda, juu ya nyumba ameniogesha, haviweza kunisaidia kitu chochote kile. Kwa hiyo yale madawa yalikuwa yanaleta kwa kasi sana waganga wa kienyeji kwa ushirikiano na ndugu zangu. Kwa hiyo walivyosikia vimechomwa ilibidi wakasirike kwanza vile vitu, kwa sababu walikuwa wametafuta sehemu mbalimbali na kwa waganga tofauti tofauti na kwa mipango mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuogea juu ya kaburi ya mtu aliyekufa sio jambo la kawaida. Lakini mimi niliogeshwa juu ya kaburi ya mtu aliyekufa. Wakanitaka nitafute kaburi ya mtu kipofu ambaye haoni kabisa, nikaogee pale. Kwa hiyo ijapo walifanya kuniambia nitafute kaburi ya kipofu, walizungushe huku, wale waganga walifanya hivi, kwa hakuna msaada niliopata huko. Sasa nilivyomwamini Yesu nikapata msaada wa kutosha. Na ile Bible aliyoniachia yule mtoto, nilikuwa nikisoma napata nguvu ya kuendelea kuwa na tumaini la kupona. Ndani yake ilikuwa na nguvu ya kimungu. Kwa hiyo nilikuwa naisoma napata tumaini. Kwa baada ya kuwa ule mzigo wa yale madawa ambayo walikuwa wakiniletea ndugu zangu na wale waganga, baada ya kuyachoma wakakasirika, ikabidi waniache, wanihamishe kwenye nyumba ile ambayo ilikuwa ni mbovu awali. Nimehitaji kwamba ilikuwa mvua ikinyesha navujiwa. Nilipokuwa nimekaa pale, sikaanza vita. Vita ikaanza. Wakasema tumeshindwa kumaliza kwa njia ya kichawi, lakini sisi tutamaliza. Lakini kuna fika nyakati za jioni natoka nje kama kwenye baramwezi. Siku nasoma kaka Bible, nimelala usiku kama saa 5 ya usiku. Nisikia kama kitu kinapita juu yangu.
Nini?
Kama kitu kinapita hivi kwa nguvu, kwa kasi mno.
Ni kitu cha namna gani? Upepo kama mtu anapita
Kama mtu anapita yuko juu yangu, kama kiumbe hivi kinapita kwa uzito mkali, kwa nguvu.
au kama kiumbe?
Basi nikataja jina la Yesu. Kama ni mchawi anapita juu yangu, ashuke chini hapa, adondoke kwa mamlaka ya Yesu. Kile kitu kikadondoka chini kama mzigo. Mimi nilikuwa siwezi kusimama. Nikatembea nimekaa, nikitafuta kile kitu kiko wapi. Nikapiga tochi sioni kile kitu.
Na nyumba ndani haikuwa na umeme.
Na nyumba ilikuwa haina umeme, nilikuwa ni giza kabisa, umeme haujaingia kijijini kwetu. Sikuwa na taa au umeme wa kuweza kuangalia kwamba kitu kimedondokea wapi. Aheri nilikuwa kwenye nyumba ile ya kwanza, ningekuwa angalau stili, angalau na unafuu kwa mwanadamu. Lakini nyumba ambayo ilikuwa nje ilikuwa sio nyumba nzuri sana. Lakini nashukuru Mungu palikuwa na baramwezi tu. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua tochi nikasoma Biblia. Kwa hiyo nijitahidi kuangalia hii kitu kimedondokea wapi. Na kwa kuwa nilikuwa siwezi kutembea, sikuweza kuona kitu kimedondokea wapi. Baadaye nirudi ndani kwa muda mrefu, nikalala. Asubuhi palipokucha, yule mtu alipita pale nyumbani. Akaniambia umeanza kuangusha watu wakubwa. Nikamwambia hapana, mimi sijaangusha watu wakubwa. Akasema wewe unaangusha watu wakubwa. Nikamwambia hapana, mimi sijaangusha watu wakubwa. Akasema umeangusha watu wakubwa. Kama endapo utaendelea kufanya vitu hivyo, utaishia kubaya. Sio kitu kizuri kuwa unaangusha watu wakubwa wanapopita. Nikamwambia kama utaendelea kupita, itabidi uendelee kushuka chini, kwa sababu yupo Yesu aliye hai. Kwa hiyo Yanga alitopita mtu, yule mtu akaondoka kasirika. Ndio ukasirika, basi nikaachana naye. Kwa hiyo nikaanza kushangaa kutaja jina la Yesu na mtu anashuka chini anadondoka. Sema hili jina la Yesu lina nguvu kiasi gani? Kwa hiyo nikaanza kushangaa na kupata nguvu kwamba ipo siku nitasimama nitembee. Kwa hiyo imani ikaanza kuumbika ndani ya moyo wangu. Na yule mtu alivyoniambia unadondosha watu wakubwa, nikaanza kuamini, kumbe ukitaja jina la Yesu hata kama mchawi yuko juu anashuka chini. Kwa hiyo ikanipa picha halisi kwamba Yesu anaweza kwa kila jambo. Ingali nilikuwa siwezi kutembea, nikaanza kuamini ndani ya moyo wangu. Baada ya kuwa nikiwa kumshangaa kwamba kumbe jina la Yesu linaweza, na nikaamini kwamba kumbe ipo siku na mimi nitapona, ipo siku nitarudi kutembea. Kwa hiyo nikajenga imani na nikaamini kumbe jina la Yesu linaweza. Kwa hiyo nikajilaumu, nikajuta kwamba ningelikumbuka mwanzo nisingepata shida kama hii namna hii tena. Kumtegemea Yesu kuna faida kubwa sana. Nikaamini kwamba ipo siku nitatoka kwenye shida hii. Na nilipozidi kuugua vita havikuishia pale. Hapana.
Kwa hiyo nilipopata nguvu na imani nikajenga na hofu ya kufa ikatoka, basi nikamwamini Mungu kwa bidii sana. Na nikaita yule pastor aliyekuja awali nimezimia, nikamuomba ushirikiano ili niweze kuwa naenda kanisani. Kwa akana agiza mtu kila siku ya Jumapili naenda kanisani. Wananibeba nanipeleka kanisani. Kwa nikaanza kwenda kanisani. Nilianza kwenda kanisani. Siku moja ilikuwa ni nyakati za jioni tu. Nasoma soma Biblia, mjomba wangu alikuja kunitembelea. Akaniambia tuende sokoni kutembea. Akanibeba kwenye basikeli akanipeleka sokoni. Nilikutana na mtu, nikapeana mikono. Mkono wangu ukashituka kama umeshikwa shoti hivi ya umeme. Kama shoti. Kwa yule mtu aliwahi kutumia umeme, shoti ninapompiga nadhani naweza kuona elewa kwamba shoti ndugu inakuwa inavyoshtua kwa nguvu, kwa kasi sana na kurusha pembeni. Kwa hiyo mtu tulishikana mkono kwa kusalimia, kama mnajua tamaduni ya Afrika, mkitaka kusalimia lazima mshikane mkono. Mimi nilikuwa juu ya basikeli, yule mjomba wake akiwa anasukuma basikeli. Kwa hiyo mtu tukashikana mkono. Kwa hiyo ikawa shoti kubwa sana kwenye mkono. Lakini mikono ilishindwa kuachana ndani ya dakika moja. Kwa hiyo tukawa tunaangaliana wote wawili. Yule ananiangalia na mimi ananiangalia. Akaniambia ndio umekuwa mkubwa kiasi hicho. Nikamwambia mimi sijawa mkubwa kukushinda wewe. Kwa sababu una miaka karibia 70, mimi na miaka michache sana. Sasa nakuwa vipi nikushinde wewe? Akasema hapana unanishinda. Nikamwambia hapana sikushindi. Kwa hiyo tukabishana kama dakika nyingine moja, zikawa dakika mbili.
Huku shoti inaendelea kwa
Huku shoti naendelea. Mkono mwisho tukaachana na mkono. Mkono mwisho ikaachia. Hivyo achia yule mjomba wangu akanipeleka hadi sokoni. Ile kwa sokoni basi tukarudi nyumbani. Nikamwambia lakini hali yangu nasikia sio nzuri. Upele ukatokea kwenye mkono wa kulia, kwenye bega,
ule ambao mkono ule ambao mshikana
ambao ule mkono ambao tumeshikana na yule mzee.
na ule mzee
Ule upele ulikuwa unawasha sana. Kwa hiyo nikashindwa kulala. Ikabidi nitoke nje kwa kujivuta sana. Nikamwona mtoto akipita pale barabarani. Nikamwita yule mtoto, nikamwambia kanitie pastor wa AGT. Akaenda kumuita yule pastor
PAGT
AGT. Akaenda kumuita. Alivyomuita pale akaja nyumbani. Alivyokuja nyumbani akaniombea. Akaniambia yeye haina tatizo, kesho asubuhi utakuwa umeshapona. Alivyoniombea kama dakika chache sana, kama dakika 10 tu, hakuomba muda mrefu. Yule pastor akaondoka. Kufika usiku nikasinzia, naamka asubuhi hamna upele hata kidogo. Nikaanza kuamini kwamba kumbe Yesu anaweza. Kumbe bado Mungu yuko kazini. Kwa hiyo nikaamini kwamba mimi sitoweza kufa tena. Kwa hiyo nitaishi. Ijapo niko kwenye misukosuko ya shida ya njaa, chakula, watu wakati wamenitenga, hawezi kunisaidia. Tukirudi nyuma, ndugu msikilizaji wa Mkoi TV, huko nyuma nimewahi kusema kwamba nilichoma madawa yule baada ya yule dogo kuniombea. Kwa hiyo ndugu wakawa wamenitenga kwa kila namna, kijinsia, kijamii, hata chakula wakawa wameweza kuweza kunisaidia. Kwa hiyo Mungu nikaona yuko upande wangu, Mungu ambaye hachagui dini ya mtu, hachagui Mlutheri, hachagui Mpentekoste, hachagui Mromani Katoliki, hachagui Muislamu. Kwa hiyo nikasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu, nikizidi kumwomba daima kila Mungu kila wakati, nikijua kwamba Mungu atatenda kazi. Kwa hiyo hiki kitu ninachokizungumza na natamani kimfunze Mtanzania aidha ambaye yuko nje ya Tanzania, yuko sehemu mbalimbali, Marekani, nje ya nchi, China, ili au ajifunze kitu kwamba ukimtegemea Mungu kuna faida. Hajawahi kumtupa Mungu mtu, na kumtegemea Mungu anakulinda kwa kasi mno sana. Kwa hiyo nikaamini Mungu yuko kazini, ijapo napita kwenye mazingira magumu ya njaa ya nini. Kwa hiyo baada ya kuwa na yule dogo alichoniachia ile Bible, nikazidi kuisoma na vitu ambavyo vilikuwa vinazidi kuendelea, nikizidi kuvishinda, nikaamini Mungu yupo. Mbele nikirudi kwenye story ya kwanza ambapo niliachia pale kwa yule pastor, baada ya kumaliza kuniombea asubuhi nikawa nimepona, nikawa niko safi kabisa, lakini sijaweza kusimama. Ilifika nyakati za jioni tena, ilikuwa ni kawaida yake mjomba kuja kunichukua kunizungusha zungusha ili mitaa ili niweze kutembea nipoteze mawazo, nisiwe na msongo wa mawazo, kwa kutumia baskeli.
tumia basi
Alikuwa akiniweka kwenye siti ya nyuma, halafu ananibeba, halafu anaendesha. Tulizunguka kama kijiji kama robo, akanirudisha sokoni.
Mtu mmoja akasema afadhali nimekuona. Nikamwambia sawa.
Mwingine tena.
Mwingine tena. Tukasalimiana, tukakaa, tukaongea. Akaninunulia karanga. Zile karanga nikazitafuna. Tazamna karanga zikawa chungu sana. Sikuweza kuzimaliza. Nikamwambia mjomba wangu samahani, turudi nyumbani. Akasema kwa nini kumetokea nini? Nikamwambia hapana, turudi nyumbani. Akauliza kumetokea nini? Nikamwambia hapana. Akasema unakula karanga zimekununa nani? Nikamwambia a a, sio kazi yako. Nikamwambia niambie alikununa. Nikamwambia hapana. Nikamsihi kurudi nyumbani. Nikamwambia sikia, hali imebadilika, turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Nikamwambia nyumbani, nikamwambia nishushe chini. Akamwambia nitakushusha nyumbani. Nikamwambia hapana, nishushe chini. Akanishusha. Nikaanza kutapika. Nilipotapika pale nikakosa nguvu. Kwa basi ikabidi iwekeze, ikabidi anyanyue. Watu wakamsaidia kunipeleka nyumbani. Hali ikawa sio nzuri sana. Kwa muda kadhaa nikaomba maji ya kunywa. Nikaanza kunywa maji. Akaniambia kumetokea nini kwani? Nikamwambia pale kuna mtu alinipa karanga. Nikazila pale sokoni. Nipo zile karanga zile zikaniletea shida. Sikujua zile karanga zilikuwa na nini, alafu zilikuwa zinawasha. Ambapo sio kawaida mtu, ndugu msikilizaji, sio kawaida ukila karanga zinawasha. Lazima zilete ladha ambayo inatamanisha mtu kuendelea kula karanga. Hata kiasi kwamba ukitembea nazo mfukoni huwezi kufanya uvumilivu kwa sababu zinatia hamu ya kula. Lakini mimi sikia zile karanga zinawasha, sikuwa na hamu ya kuendelea kula. Kwa hiyo nikamuelezea ni maneno niliyomuelezea yule mjomba wangu. Nikasema okay. Yule mjomba wangu akaona akasema mimi namfuata kwa nini anataka kumaliza kiasi hicho? Nikamwambia hapana, usimfuate. Kama Mungu ameweza kuniokoa hapa sijafa, una shida gani? Kama vile maandiko yanavyosema kwamba vita ni vya Bwana, vita sio vyangu, basi acha Bwana mwenyewe aingie kazini. Kwa hiyo vita ni vya Mungu mwenyewe, sio vyetu. Kama Mungu yuko upande wetu, hakuna atakayesimama. Na imani kwamba ipo siku nitasimama nitembee vizuri. Basi yule mjomba wangu nikamsihi, akaamua kumwacha yule mtu, hakuweza kumfuatilia tena. Kama kawaida yake yule mtu akaja asubuhi kuhakikisha, je, huko ni salama? Akaweza kupita pale nyumbani kwa sababu nyumba ilikuwa karibu na barabara. Akanisalimia, habari yako? Nikamwambia salama. Akasema vipi safi, zatoka jana? Nikamwambia nzuri. Akasema kuna jambo lolote lililotokea jana? Nikamwambia hapana jambo lililotokea. Uko salama? Nikamwambia niko salama. Mimi mzima kabisa. Yule mtu akaondoka akawa anacheka. Wakapanga mipango mingine. Baada ya kumaliza zoezi hilo kushindikana, basi wakapanga mpango mwingine. Wakanunua mbuzi. Wakajikusanya ambao walikuwa wachawi. Wakajikusanya waliojikusanya. Wakasema huyu lazima uawe, hawezi kutushinda. Wajikusanya wakaweka kikao. Wakasema tununue mbuzi. Wakapanga mipango wakanunua mbuzi.
Wewe ulijuaje huyu kwamba hii kikao kinakalika na amenunua mbuzi?
Nilijua baada ya kuwa kuna mtu alikuwa akileta taarifa kutoka kwenye kikao kile. Alikuwa hapendi mimi waniue. Walipokaa kikao ilikuwa ni usiku. Wakakubaliana kununua mbuzi. Lakini ndani ya kikao kile alitokea mtu mmoja akaja kuniambia. Akasema mbona kumekaa kikao? Hao watu na wananunua mbuzi. Sijui mbuzi wanajadili nini, hawakujadili mipango ya kesho. Wamejadili mipango ya kununua mbuzi juu yako wewe. Nikamwambia sawa, mna shida. Kama Mungu ni mkuu kuliko uchawi na ni mkuu kuliko aina ya mifugo yote, nadhani hakuna jambo litakalowezekana. Na kama Yesu ataruhusu kweli nife au Mungu atakubali nife, hamna tatizo. Kama itakuwa ni kusudi ya Mungu, kama kusudi ya mwanadamu mimi sitoweza kufa. Kwa hiyo nikaongeza kasi ya kumwomba Mungu kwa bidii. Wale watu kama kesho kanunua mbuzi, wakajadili kwa awamu nyingine, wakamchinjia njia panda yule mbuzi karibu kando kando na mto wa Mvinza ambao unaitwa Katahoko kwa Kiruga cha kule. Wakamchinjia pale. Wakaanza kuweka kikao kwa majadiliano kwamba naye atakayempelekea jamaa yule mtu ili tummalize kwa mara ya mwisho. Hili zoezi hatashindwa, hata kwepa hili zoezi. Kwa sababu yule mtu kwa sababu ana shida ya kimaisha na pale hamna chakula chochote kile. Kwa hiyo naamini tukimpelekea hizi nyama atakula. Wakafunga zile nyama. Wakamwagiza mtu. Yule mtu alikuwa anatembea kwa basikeli, kwa mguu, hakutumia basikeli. Ikatokea neema ndani ya kikosi mle mle kuna mtu alikuwa na basikeli. Akachukua basikeli akakimbia, akawahi kufika nyumbani.
Kaniambia kuna mtu anakuletea nyama, hizo usizile. Nikamhoji hizo nyama zimetoka wapi? Akaniambia wewe nimekwambia hivyo, wasinikute hapa. Yule mtu akakimbia akaondoka. Alivyoondoka tu muda mfupi akaingia yule mtu. Ndugu wa mwandishi na wasikilizaji, kulingana na njaa niliyokuwa nayo, sio kwa huyu mtu alileta taarifa ningeweza kula zile nyama, kwa sababu na mazingira niliyokuwa nayo kwa ni magumu na chakula kilikuwa ni cha shida. Ili yule mtu asingeleta ile taarifa kwa kweli ningeweza kula. Lakini mtu baada ya kuwa amefika na mimi baada ya kuwa nimeshajua taarifa, akanikabidhi zile nyama nikapokea. Na nikataka kujua hiki kitu alichokisema huyu mtu kweli ni kweli. Nikataka kukifuatilia kwanza. Mimi nilikuwa nimekaa mlangoni. Sasa hapo nilikuwa na uwezo wa kukaa, sija na uwezo wa kusimama. Nikachukua nyama moja, mbwa alikuwa akipita pale nyumbani, nikamshia nyama yule mbwa. Yule mtu baada ya kuwa ameondoka, yule aliyenipa zile nyama. Kwa hivyo nimrushia yule mbwa ya nyama moja akala. Yule mbwa akakimbia akazunguka embe ambayo ilikuwa iko nyumbani hiyo embe. Akaenda barabarani, akafika barabarani ghafla. Nikaamini hizi nyama sio kitu cha kawaida. Nikachukua hizo nyama nikazirusha kwenye ndizi. Ile ndizi asubuhi ikawa imekauka yote. Haikuwa na uhai wa namna yoyote ile kwayo. Kwa hiyo nikaamini kwamba bado Mungu yuko pamoja na mimi. Nikaendelea na safari. Hivyo na safari nikaendelea na kwenda kanisani kumwomba Mungu kwa bidii. Lakini yule mtu aliniita, akanikumbusha. Akamwambia mimi nilikuja kwako nikakuletea nyama. Hivi ulikula kweli? Nikamwambia ndio nilikula. Akasema nilikula kabisa. Nikamwambia nilikula. Tena nyama ilikuwa ni nzuri. Ni sawa hata kukushukuru. Kwa sababu yule mtu alinikuta nikiwa nimebeba kwenye baskeli, nilikuwa naelekea kanisani. Mpendwa mmoja alikuwa akinifuata asubuhi kwenda kanisani. Lakini baba kwa njia ya baskeli. Akasema kweli ulikula kweli? Kama haamini amini, kwa sababu ile nyama kama ningekula nisingekuwa hai. Kwa hiyo mimi nikamwambia nilikula. Sikutaka kumwambia kwamba ile nyama nilizitupa au nilimpa mbwa kafa nini na nini, sikutaka kumwambia mambo hayo. Nikamwambia nilikula kabisa nyama kabisa safi. Kama na nyingine naweza kuletea. Nyama ilikuwa nzuri kabisa. Sikutaka kumwambia kitu kilichofanyika kama ni nini. Hilo zoezi lilinipa kwanza imani, nikapata nguvu kwamba kumbe Mungu hamtupi mtu. Na nikakubali kwamba kweli ni hakika Yesu amebeba masikitiko yetu, kama kitabu cha Isaya kinavyosema kwamba Yesu amebeba masikitiko yetu. Kwa hiyo nikaona ukiwa kwamba Yesu yuko pamoja na mimi na Mungu yuko pamoja na mimi na malaika wa Bwana wananilinda. Ndivyo endelea, kwa sababu nilikuwa kwa muda mrefu sana na ilinichukua muda sana. Kwa hatua ya kwanza nilianza kusimama baada ya kuja daktari mmoja hivi kutoka wilaya jirani. Akaniambia wewe sasa hivi huumwi. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nakuona huumwi kabisa, ulishapona. Nikamwambia unasemaje siumwi, nilishapona huku mimi siwezi kusimama? Akasema hapana, mimi nitakuwa nakufuata kila siku asubuhi. Ugonjwa ulishaisha. Nikamwambia umeishaje ugonjwa? Akasema mimi nimeona toka jana ugonjwa umeisha. Nikamwambia hapana, ugonjwa hujaisha. Unasemaje ugonjwa hujaisha? Mimi wewe unasema ugonjwa umeisha na huku mimi wakati huo mimi siwezi kulala. Sasa mimi nitakuwa nakufuata kila siku asubuhi hapa, utatembea na kila siku jioni. Yule daktari ni rafiki yangu wa muda mrefu. Yule daktari kwa akawa ananifuata nyumbani, akawa ananisimamisha, ananitembeza tembeza, amenishika mikono, akaanza kunipigisha mazoezi. Nikaanza hatua ya kwanza kusimama, nikiwa siwezi kupiga hatua. Nikaanza hatua ya kwanza kusimama mwenyewe, nashika ukuta nasimama kama dakika 5, afu nirudi kukaa. Kwa sababu chini nilipoona ni mbali sana, kwa sababu nilikuwa muda wa miaka kama mitatu hivi dakika, ilikuwa karibia miaka 4. Kwa hiyo nilianza kusimama mle ndani, nikaanza kupiga hatua kutembea nje. Ndipo akakaa kikao tena. Akasema huyu mtu anaenda kupona. Tumemwona anatembea tembea pale nje kidogo kidogo, huku ameachia fimbo kama mtoto mchanga anayeanza kutembea. Tufanyeje ili tuweze kufanya mazungumzo na yeye? Ili hata kipunda asitusumbue, asitumalizie, asituue, au asifanye jambo lolote lile baya. Baada ya kuwa wameshindwa mbinu zote, wamezojaribisha kila makombora ametuma ameshindikana. Kwa sababu nilikuwa namtegemea Mungu sana, na Mungu akawa upande wangu, na Yesu akawa amenilinda, amenizunguka na malaika, na Mungu akiwa amenilinda. Basi wale watu wakabidi wafanye shauri.
Kama mnavyojua wachawi lazima wakae vikao vyao ili namna kumaliza mtu. Ndugu mpenzi msikilizaji, nisingeweza kumwamini Yesu, nisingeweza kupona. Kwa wale watu baada ya kukaa kikao na kuzungumza, ikabidi waniite kwenye kikao. Sikubali kwenda kwenye kikao. Wakamtuma mtu akaja kuniambia kwamba tukae kwenye kikao, twende kwenye kikao, tuna mazungumzo na wewe. Saa ilikuwa waniita kama usiku, kama namna ya saa 4 hivi. Nikakataa. Wakataka kumwambia mzee wangu. Mzee akasema kama ni kikao haina shida, tunaweza kwenda kwenye kikao, maana mazungumzo ya kawaida. Basi kaenda kwenye kikao, nikawa na mzee wangu na mjomba wangu. Tulipofika pale wakasema, bana, tunapenda tukuulize, ukitokea ukapona utafanya nini? Ndio swali la msingi walioniuliza kwao. Nikamwambia mimi namwamini Mungu kuwa ndiye ameniponya. Kama Mungu ameniponya, sina sababu ya kulipiza kisasi juu ya mtu yoyote yule, kwa sababu maandiko yamenikataza nisilipe baya kwa baya. Lakini jeshi itakapoinuka lolote lile au itakapojipanga lolote lile kwa ajili yangu, atapambana na Mungu mwenyewe na watangamia kabisa. Lakini mimi najua namwamini Mungu tu aliye hai, ambaye akimpigania mtu hafi. Kikao wakasema sawa, lakini sasa kuna yale uliyosema, nakumbuka huko nyuma ukimwambia mtendaji wa kata kwamba ukipona unaweza kufanyia watu vibaya. Unakumbuka mliwahi kuzungumza neno hilo? Ikawa kwa haraka haraka, kwa sababu nilikuwa nimekaa katikati, ilikuwa kama na watu 13 na mjomba akiwepo. Nilikuwa ni kwenye giza, nilikuwa siwezi kuwatambua majina yao kwa haraka haraka, lakini watu ambao nawatambua kwa sura zao. Basi wakawa wananiuliza maswali hayo. Wakasema nikumbuka siku moja uliwahi kumwambia mtendaji wa kata kwamba wewe ukipona unaweza kuwafanyia watu kibaya, wale kusababisha ugue kiasi. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwafanyia kitu kibaya kwa sababu mimi siwezi kulipiza kisasi. Maandiko yamenizuia nisilipize kisasi. Kwa hiyo mimi nitawasamehe na kuwasahau na watakuwa ndugu zangu. Na mimi nawapenda wote. Wasema maneno hatujaamini kabisa. Kwa hiyo tukakaa tukawa kwenye mvutano. Wakawa hawaamini kabisa kama mimi naweza kusamehe. Kwa hiyo mimi sikuwa na nia ya kulipiza hata kisasi wala. Tukaweza kuachana. Mjomba wangu akanibeba kwenye baskeli, wakaongea mambo mengi, mimi nikakaa kimya. Kwa sababu mimi nilijua kumtumaini Yesu tu. Sikuwa na tumaini lingine. Akarudisha nyumbani. Ile nyumbani akasema, lakini umejua wale watu walichokizungumza ni nini? Mjomba akanikumbusha, akamwambia ndio. Akasema wamezungumza pale. Uandike nyaraka yote ile ya kuambia nimewasamehe. Hii sije katokea jambo lolote lile. Nikamwambia hapana, hamna haja ya kuandika nyaraka yoyote ile au karatasi yoyote ile. Mimi ninachokijua mtu kimsamehe, hamna sababu ya kuwa na hofu yule mtu. Kwa mimi nishawasamehe vya kutosha. Acha mambo yaendelee. Kama atatuita kwa awamu nyingine, tutakwenda tutawaambia, nishawasamehe. Basi wale watu baada ya kuachana nao, basi maisha yakaendelea. Maisha hivyoendelea, nikaanza kutembea pole pole kama kawaida. Nikamwomba Mungu anipe nguvu walau nifike kanisani. Sikumuomba nitembee mbali sana. Nilimuomba Mungu kwa mipaka. Nikamwambia Mungu nipe nguvu ya kwenda kanisani tunakurudi nyumbani. Sokoni nisifike au sehemu yote nisifike, ila niende kanisani. Nikawa na uwezo wa kwenda kanisani kidogo kidogo. Nikafika kanisani nikaweza kumwabudu Mungu, nikarudi nyumbani. Nikawa nimeshika kale ka Bible aliko niachia yule mtoto, nikazidi kukatumia. Na yule pastor akawa ananichukua siku moja tunaenda kufanya naye maombi ya mfungo kwenye mlimani. Anibeba kwenye basikeli kwa sababu kuna umbali kidogo. Mungu akazidi kuniongezea safari. Nikitoka kanisani naweza kwenda sokoni nikarudi nyumbani. Na madonda sasa wakati huo kwenye mguu yakakauka. Kwa nikaanza kupona. Nilikuwa nimeweka ilai kwamba sitoweza kuwatembelea wale watu waliofanya vile. Nilipoanza kutembea nikamwomba Mungu kwa bidii, ila nipe roho ya kusamehe sana, ili niweze kuwaona wale ndugu zangu kwanza ambao walinitenga wakati naumwa. Nikaanza kumtembelea mmoja mmoja na kutengeneza amani mimi na yeye. Kama niliambia pasta kitu kimoja tukiwa mlimani kwenye maombi, akaniambia usipowasamehe hawa huwezi kwenda mbinguni. Na hata ukifa leo Yesu hawezi kukupokea. Najua hutaishi milele, utakuja kufa tu. Kwa pastor, ndugu wasikilizaji, alinifundisha kitu kikubwa sana. Na kanionyesha maandiko mengi sana ya kuhusu msamaha. Yale maandiko alivyonionyesha na kaniombea sana tukiwa mlimani, kwenye mlima juu. Tukiwa na mfungo wa siku 3. Nilivyorudi, tulivyoshuka kwenye mlima nikafika nyumbani, Ndio nikaanza kutembea zoezi la ndugu zangu kwanza. Nikatembea dada yangu, wakapika chakula nikala, nikaongea nao. Nikaomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Kama kuna namna moja au namna nyingine niliwakosea, baba mnisamehe. Wakati huo nikaanza kuzungukia wote, hata watu walioshiriki kwa mipango moja au nyingine, na majirani wote nikawatembea wote, nikawaona. Kila mtu alikuwa anaomba msamaha kwa namna yake. Ilibidi nianze kufanya kazi zangu binafsi ndogo ndogo, kwa sababu mambo yote yalikuwa yameshaharibika, sina mbele wala nyuma tena. Nikafanya kazi zangu binafsi, ndogo ndogo ambazo nilikuwa na uwezo, kwa sababu nilikuwa sina nguvu. Baba yangu akiwa bado yuko hai, nikaenda kufanya kazi zangu binafsi, mzee wangu akiwa yuko pale, tuko wawili mimi na mzee wangu. Nikawa na uwezo wa kubeba mizigo kwenye baskeli, wastani wa debe kama debe 10. Naendesha baskeli nabeba, ninapobeba nazungusha ile baskeli, mishipa inajivuta ya miguu. Kama unavyojua ndugu msikilizaji kwamba ukilala kwa muda mrefu mishipa huwa inajikunja ya miguu. Kwa hiyo nilikuwa naweka yale mahindi mengi kwenye baskeli, halafu nasukuma, halafu anakuja mtu mwingine pembeni yangu ambaye hana mzigo, ananiangalia nikidondoka ananinyanyua. Akinipiga kampani ya kunisaidia ili pale ninapozidiwa. Nikichoka narudisha nyumbani kwa baskeli nyingine na nilaza. Kesho asubuhi naamka. Hiyo ilikuwa ni msukumano wa maisha kulingana na mazingira yalivyokuwa magumu, ili niweze kupata hela kunikimu mahitaji, hela ya chakula. Na nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Iliyopita miaka miwili mbele niliweza kupata nguvu. Baada ya kuendelea hivyo, ndio nikarudi Kasulu kukaa Kasulu mjini. Kule nikawa nimeachana hapo kwanza. Msikilizaji wa Mkoi TV, ilikuwa ni kitu cha kushangaza mimi baada ya kuwa nimetoka pale Kasulu, kutoka pale Kagera Nkanda kuja Kasulu ambaye ni wilayani, nikiendelea na shughuli zangu za kawaida kawaida za kubeba mizigo kwenye toroli. Siku moja niliweza kukutana na huyo dogo. Mimi sikumjua na sikuwahi kumkumbuka, ambaye aliweza kuniachia Bible, ambaye ile Bible ambayo ilinisaidia kumtambua Mungu kiundani zaidi. Hiyo dogo tulikutana naye. Ghafla nisikia kuna mtu amenikumbatia. Baada ya kugeuka na kumwangalia mtu aliyenikumbatia simjui. Nikamuuliza, wewe nani? Akasema umenisahau? Nikamwambia ndio nimekusahau. Akaniambia ukumbuke kama mimi niliwahi kuja kule nyumbani kwenu ukiwa unaumwa nikakuombea na nikakuachia Bible. Ndio nikakumbuka. Akaniambia nimekuona leo, Mungu ni mwema. Acha tumshukuru Mungu kwa miujiza aliyofanya. Hiyo dogo nikizidi kumshangaa, hivi ndio amekuwa kiasi hiki, mbona wakati ule nilimwona bado mdogo? Hiyo dogo akamshukuru Mungu. Akaniambia hapa nina baskeli. Nikamwambia sawa. Kwa nini unataka iweje kwenye baskeli? Anasema nataka tuende nyumbani ukasalimia wazazi, kwa sababu ile siku nimetoka nyumbani sikuweza kuaga. Na kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu. Nirudi nyumbani wakati wa usiku, kwa hiyo nilipigwa, wakanitukana nyumbani, nilienda wapi? Kwa nataka tuende ukazungumza na wazazi wangu ili wajue kipi ambacho Mungu amekutendea. Kwa sababu wazazi wangu si watu waliookoka. Ni dini nyingine kabisa, wameshika mapokeo kabisa. Kwa hiyo dogo akanisihi, nikamwambia hapana, muda wangu hautoshi. Akasema hapana, inabidi tuondoke. Nikakaa kwenye basikeli tukaondoka. Tuliondoka pale nyumbani, akanitambulisha kwa baba yake na kwa mama yake. Kwa majina yangu, maana nilikuwa nimeshamtajia majina. Tukawa kwenye basikeli. Akamwambia huyu ni fulani, mimi ni fulani, natoka sehemu fulani. Huyu ndio nienda kumuombea wakati ule nyie mlipokuwa mkifika hapa. Mkaanza kunitukana niliporudi kwamba nimerudi usiku. Kutwa nzima hamjaniona. Ambaye wapelekea watoto kutaharuki kama mtoto amepotea. Kumbe sivyo. Wale wazazi wakanikaribisha. Wakaniambia karibu. Wewe umekuwa mmoja katika familia yetu. Karibu sana. Tupe mkasa kilichotokea. Basi ndio tukaanza kuzungumza pale na wazazi. Nikamwambia mambo yaliyotokea yule dogo alivyokuja kuniombea. Ambayo wale wazazi wakasema kama Yesu ndio huyu ambaye anatenda maajabu kama haya, acha tuokoke. Wale wazee siku hiyo wakawa wameokoka. Wakanitaka pale kushinda pale. Nikashinda pale tukaongea hadi jioni. Jioni nikarudi nyumbani, ambayo ni nyumba ambayo nilikuwa nimepanga Kasulu. Katika kukaa Kasulu basi nikahamia Dar es Salaam. Nikaja kukaa Dar es Salaam, ambaye nilikuwa namfuata kaka yangu. Akaanza kuniita njoo Dar es Salaam.
Nilifika Dar es Salaam, basi maeneo ya Sinza Kijiweni.
Maeneo gani?
Nikakaa pale Sinza Kijiweni, nikaanza kazi. Lakini itokea siku moja nikawa naenda Mlimani City. Nilivyoshuka na gari nikaingia pale parking pale kwenye magari pale. Ndege alikuja kutua kichwani kwangu.
Ndege.
Ndege wa kawaida. Baada ya kutua kichwani,
Ndege mnyama au ndege wa abiria?
ndege mnyama. Mwili ukasisimuka. Nilivyotaka kumshika yule ndege kichwani, ghafla akaondoka. Akatua kama mbele yangu. Yule ndege tukaangaliana. Nikasema kama umeagizwa na wakuu wa anga au wachawi aina yote ile, na upotee kwa jina la Yesu. Yule ndege akaa dakika kadhaa akapotea. Mimi nikaenda kufanya mambo yangu. Kwa hiyo ukimtegemea Yesu, nikazidi kumtumaini Yesu na nikamwamini Yesu kwamba Yesu kumbe anaweza kwa kila kitu na hakuna kitu kitakachonitenga na Yesu. Na sasa bado na majaribu mengi yananifuatilia, lakini naamini Yesu. Kwa hiyo ile jaribu mimi nikalishinda kupitia jina la Mungu. Nikatokewa na jaribu lingine. Kama Waswahili wanavyosema, tatizo ni tatizo kama hujalijua tatizo, lakini ukilijua tatizo sio tatizo tena. Nikazidi kumwomba Mungu kwa bidii sana ili anipe ulinzi wa kutosha, na kazidi kumwomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo ili anipe ulinzi wa kutosha na nipiganie ninapokutana misukosuko namna hiyo. Kwa ndugu msikilizaji, hatunapokutana misukosuko namna gani, muamini kuwa Mungu yupo. Katikati ya mateso Mungu ndipo anaposimama. Kwa haya matukio yote yaliyopita, laiti ningetegemea mwanadamu au ningetegemea waganga wa dunia hii, nisingeweza kupona. Lakini baada ya kuwa nimeamini kwamba yupo Mungu, ilinifanya mimi kupona. Nilivyomtegemea Mungu aliye hai, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, aliyesimama katikati ya Eliya ndani ya mitume na manabii. Eliya akashinda kwa jina la Mungu, ambaye ilimsababisha Mungu huyo huyo aliyemsimamia Ayubu kwenye mateso. Ayubu, mnajua kuwa nyewe kama ni wapenzi wasomaji wa Biblia sana, Wakristo mnanisikia, au wachambuzi wa Biblia namna mbalimbali, kuwa Ayubu alipitia, ni mtu alipitia kwenye mateso mengi sana, lakini alivyomwamini Mungu, ijapo Ayubu alipigwa na shetani, Mungu alimrejeshea vitu vyake. Hata ijapo alipigwa na madonda, Mungu aliweza kumponya. Kwa kupitia kumwamini Mungu, ukijifunza kwenye watu wa Bible, watu wengi sana ambao walimtegemea Mungu na Mungu hakuwatupa, na mimi Mungu hakuweza kunitupa. Lakini nikirudi kwenye story yangu, ilitokea siku moja nikiwa kazini, majaribu yaliendelea. Na sio hilo tu, yako mengi yanaendelea. Nakumbuka siku moja nilipewa uji wakati wa jioni na mtu mmoja hivi ambaye siwezi kumtaja. Pia ule uji, ndugu mheshimiwa mwandishi na wasikilizaji, ule uji ulikuwa na sumu. Nilipo unywa sikuweza kumaliza kikombe kile cha uji. Nililegea mwili mzima, nikaenda kulala. Nikaenda counter nikaomba maji. Nikajivuta hadi kaunta nikaomba maji, wakanipa maji nikanywa. Nikunywa kama lita 2 hivi ghafla. Alafu nikaanza kukojoa ovyo ovyo. Baadaye nikalegea nikalala kabisa. Mbali na hilo ambalo ni kubwa zaidi, lakini baadaye niliweza kupona tu, nikasimama safi. Nilivyotokezea akasema huyo ni pastor, hamna shida. Huwezi kufa kirahisi rahisi, kwa sababu Mungu yuko upande wangu na Mungu anajua kile alichokiweka ndani yangu. Ndio maana Mungu alikuwa akinilinda na matukio mbalimbali, kwa sababu kuna vitu amevihifadhi ndani yangu. Kuna tukio lilitokea kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa Mkoi TV, nadhani kwamba nimekuelezea visa vingi ambavyo vilinipata, lakini hayo yote naona kama ni rashia rashia tu. Na tukio kubwa ambayo ni kubwa mno, ambayo nisingekuwa na Mungu nisingeweza kulipona, na ambayo ni tukio kubwa mno ambayo nisisimua hata mwili kabla sija, ambayo nakwenda kukuelezea, ambayo ni tukio kubwa mno, ambayo haya yaliyopita ni rashia rashia tu.
Ni tukio ambayo ni story yangu ya mwisho. Nikuombe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkoi TV, kabla sijakuelezea nikwambie tu kitu kimoja, aidha nikushauri, ukimtegemea Mungu hakuna kitu kitakachoharibika juu ya maisha yako, lakini ukimtegemea mganga wa jadi, ukitegemea mazindiko au mahirizi, hautaweza kupona, lazima utakufa tu, na sio muda mrefu unaweza kuzika.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi